Sasa kuna maandiko ambayo mmeyasikia sana kwenye harusi, kwenye nini na nini. Nataka tu niyapitie hapa kwa dakika mbili tatu, tuone tunafika nayo wapi. Kwenye Waefeso 5 wengi mnaifahamu. Kwenye Waefeso 5 mstari wa 22 mpaka ule wa 24. Paulo anawaagiza wanawake kuwatii, anasema wanawake kuwatii waume zenu kama kumtii Bwana wetu, kwa maana mume ni kichwa cha mkewe. Unaona, mume sio kichwa cha familia. Mume ni kichwa cha mkewe. Anasema kuwatii waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Ndugu zangu wa Kristo, ninaomba mnitizame pale mlipo. Haya mambo, hili andiko waga tunayasikia tu kwenye wedding, kwa sababu tunakuwa kwenye mood ya wedding, tuna celebrate, lakini tunakuwa tunashindwa kuelewa the truth of the matter, how serious this is. This is serious. Hili ni andiko. Mungu atusamehe sana sisi mitume, sisi manabii, sisi wachungaji, sisi walimu, sisi wainjilisti. Mungu atusamehe sana, kwa sababu tunadhani kwamba ng'ombe ananenepea mnadani. Tunakuja tunafundisha hili andiko siku ya harusi, lakini kiukweli tunatakiwa tuwe na madrasa za Kikristo. Hili andiko linatakiwa lianze kufundishwa kwa watoto wa kike na wa kiume tokea wana miaka 10, ili tukue tukiwa tumeyasikia haya mambo toka tuko watoto wadogo na tunayaelewa, yasije kutuletea taharuki ukubwani, yasije kutuletea shida ukubwani. This is the New Testament. Huyu ni Mtume Paulo. Roho Mtakatifu anaongea akiwa anajenga misingi ya kanisa, akiwa anajenga misingi ya wito wetu. Anasema wanawake lazima kutii waume zao kama kumtii Bwana wetu. Anavyotumia lile neno kama, maana yake ukiliangalia in the Greek au Kiyunani, maana yake women should obey their husbands in the same way that they obey Jesus Christ. Hakuna kitu kigumu kama hicho, kwamba wanawake wawatii waume zao katika namna ile ile wanayomtii Yesu Kristo, ikawa haijaongezeka punde wala haijapungua punde. The way unamtii Yesu Kristo ndio the way unamtii mume wako. Ndugu zangu, ndicho tunachofundishwa kwenye makanisa yetu, ndicho tunachofundishwa kwenye makanisa yetu. Kama sisi wachungaji hatufundishi hii, leo hii tuingie kwenye toba, kwa sababu tumelipotosha kanisa la Yesu Kristo. Tulidhani kwamba mwanaume ni mwanamke na mwanamke ni mwanaume. Tulidhani kwamba hawa wawili wako sawa kwenye the economy of God. Tulidhani wako sawa kwenye society ambayo Mungu anajaribu kuijenga. These two people are not the same. Hawa watu sio sawa, hawako sawa. Ina maana mwanamke, unapokuwa umeolewa na mwanaume ambaye anampenda Mungu, hata kama sio mkamilifu, anampenda Mungu, analitii neno la Mungu, unaona kabisa kwamba huyu mtu anampenda Mungu, unaona kabisa kwamba huyu mtu anafanya bidii zote kuweza kumuishia Mungu. Wewe mama, huyo unayeishi naye ndani ya nyumba ni Yesu Kristo. Your husband is the only Christ you will see with your eyes. Mume wako ndiyo Kristo pekee unayeweza kumwona kwa macho. Na wewe mume, mkeo ndiyo kanisa pekee la Kristo ambalo unaweza kuliona kwa macho. Haijaongezeka hapo, haijapungua hapo. Anasema kwa maana mume ni kichwa cha mkewe, kama Kristo naye ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Kristo ni kichwa cha kanisa, naye ni mwokozi wa mwili. Anasema basi kama vile kanisa linavyomtii Kristo, vivyo hivyo wake na wawatii waume zao katika kila jambo. Haisemi anapokuwa sahihi tu.
Anasema kuwatii katika kila jambo. Mara nyingine umemshauri mume wako kwamba tununue shamba, umempa ushauri kwamba tununue shamba, lakini katika ushauri ambao umempa yeye akaondoka akaenda akanunua kiwanja, akaanza kusimamisha msingi wa kujenga nyumba. Mradi wewe ulitoa ushauri, mume akausikia, mume akaupokea. Baada ya hapo, you have done your responsibility, you have done your job. Kazi yako umefanya kazi yako. Baada ya hapo, kama bado moyoni mwako unawiwa kwamba kununua shamba ndio sahihi, wewe kazi yako ni kumwambia Mungu, huyu mwanao ambaye umenipa niwe mshauri wake, ninaona wazo la kununua shamba ni bora kuliko kununua kiwanja kwa wakati huu. Kama Mungu unaona mimi niko sahihi, ili familia isipotee, ninaomba ushughulike na moyo wa mume wangu. Ninaomba ushughulike na moyo wa mume wangu, abadilishe mawazo ili kama familia tusile hasara. Lakini ukianza kupambana na mumeo kichwa kwa kichwa, ina maana unataka kuwa kichwa, unataka umtawale. Lakini at that time kama umewasilisha mawazo yako, halafu mume akakusikiliza akasema, ya lakini mke wangu, ninaona kwa sasa hivi hebu twende tununue kiwanja kwanza. Akatumia kura yake ya turufu ambayo Mungu kampa tokea kwenye Hesabu 30. Mungu amempa mume kura ya turufu, the vote of veto. Mungu amempatia veto. Kura ya veto maana yake kama vile Marekani ilivyo na kura ya turufu, kura ya veto ndani ya Umoja wa Mataifa, kwamba Umoja wa Mataifa wanaweza wakapiga kura wakasema tusivamie Ukraine. Marekani ndani ya Umoja wa Mataifa ana kura turufu, kwamba yeye akisema tuvamie, maana yake basi inabidi tukavamie. Mataifa yote tumepiga kura kwamba tusivamie, lakini kwa sababu Marekani yeye amepiga kura ya tukavamie, basi hatuna choice. Na hata katika serikali ya Tanzania kuna baadhi ya viongozi wa serikali ya Tanzania wana kura ya turufu, kwamba watu wote wanaweza wakapiga kura kwamba tusifanye kitu fulani, akaja rais akasema hapana, sawa, mmesema hivyo, tutafanya kitu hivi. Anatumia kura yake kikatiba ya turufu. Kwa hiyo mnajikuta mnafanya anachosema rais. Mume ana kura ya turufu kwenye ndoa. Sasa kazi yako, usibadilishe moyo wa mume wako kwa kununa, kwa sababu Yesu hanuniwi. Bwana hanuniwi. Kanisa haliwezi kumnunia Yesu. Tunaweza tukawa tumeomba pesa za kupata kiwanja kikubwa cha milioni 500 ili tujenge kanisa, na tunataka tupate kabla ya mwezi wa 6. Mwezi wa 6 unakuja, unapita, unaondoka. Kama kanisa hatuwezi kununa, kwa sababu God knows best, Christ knows best. Hatuwezi kumnunia. Kama vile mke umetoa wazo, lakini huwezi kumnunia mume asipofanya. Kazi yako ni kuomba ili mume wako aweze kupata hekima na kuanza kuchukua maamuzi ambayo ni sahihi. Kuomba na kuomba tena na kuomba tena na kuomba tena na kuomba tena na kuomba tena, mpaka mume anapoanza kupata akili, mpaka mume anapoweza kupata hekima. Mimi nimeona katika maisha yangu, nimeona, nina shuhuda nyingi za kuziona mwenyewe kwamba kijana amemuoa binti fulani, na sisi wenyewe tunaona kabisa huyu jamaa hekima hana, huyu jamaa hekima imepelea hana. Lakini namna yule dada anavyomtreat yule, na yule dada ni msomi, amesoma, ni dokta au ni ana cheo fulani, lakini anavyomtreat yule jamaa, anavyomwelevate, mpaka baada ya miaka kadhaa unaanza kumsikia yule jamaa akiongea, unaanza kusema aisee, pana hekima hapa. Huyu jamaa ameanza kuwa na akili, ameanza kupata hekima, kwa sababu ndicho mke wake anachomtamkia. Aisee, mume wangu una hekima, mume wangu una akili. Na ndicho anachoambia hata watu wa nje kwamba mume wangu ana maamuzi sahihi sana, pamoja na kwamba yule bwana amechukua maamuzi ambayo yamemuumiza huyu dada mara nyingi tu, na mimi mwenyewe ni shahidi. Unaona, amemuumiza mara nyingi, lakini namna yule dada anamnenea mume wake, namna yule dada anamuongelea mume wake, namna yule dada anavyomuongelea na kumuinua, una hekima sana. Wewe kati ya wanaume ni mtu wa namna fulani. Mpaka baada ya muda mnaanza kuona kile yule mwanamke alichokiona ndani ya huyu mwanaume, na nyinyi mnaanza kukiona kwa nje.
Mpaka na nyie mnaanza kumuuliza hekima kwamba bwana, wewe hekima yako inasemaje kuhusu hiki? Wewe wakati zamani mlikuwa hamwezi kumuuliza kwa sababu mnajua atakachoongea kiukweli ni pumba. Lakini mke anaanza kumuinua na kumuelevate mpaka mume anapata akili, mpaka mume mnaanza na nyinyi kumuona namna mke wake alikuwa anamuona, mpaka kwenye mabaraza ya kukaa na nyinyi mnaanza kumuita mumuulize. Sasa ndio ile mume wake anaitwa heri, sio kwa sababu mume ndivyo alivyokuwa, kwa sababu mke amemuelevate, amemuinua kama mume wangu. Hapana, nyinyi mume wangu hamumuelewi tu, hamumuelewi. Hapana, hamumuelewi. Kuna siku tu mtamuona, kuna siku mtaelewa. Mpaka inakuja kufika mahali tunasema isee, kweli tunaanza kumuona mume wako, kweli tunaanza kumuona, kwa sababu mke amesimama kwenye position ya kumng'arisha huyu, ya kumfanya huyu aonekane, ya kumfanya huyu ang'ae. Anasema basi kama vile kanisa linavyomtii Kristo. Hadi hapo tumefunga mjadala. Basi kama vile kanisa linavyomtii Kristo. Jamani, kanisa linamtii vipi Kristo? Kanisa linamtii vipi Kristo? Tuwe wa kweli. Anasema basi kama vile kanisa linavyomtii Kristo, vivyo hivyo wake na wawatii waume zao katika kila jambo. Hiki ambacho kimeandikwa hapa hakuna namna unaweza kukitafsiri tofauti, kwamba unajua haya mambo yanategemea na tafsiri. Hebu nisaidie kuitafsiri. Ni Kiswahili ambacho kiko peupe, hakuna namna tofauti unaweza kuitafsiri, si ndio? Mstari wa 25 mpaka wa 27 inawaagiza waume. Anasema kwa waume, wapendeni wake zenu kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Lile neno akajitoa pale, oh my goodness, ni neno ambalo kwa wanaume mngelielewa mngeogopa na kutetemeka. Anaposema akajitoa kwa ajili yake, maana yake being sacrificial, being willing kupoteza heshima yako kwa ajili ya mke wako, kuwa tayari kupoteza heshima yako kwa ajili ya mke wako, kuwa tayari kupoteza maisha yako kabisa, uhai wa mwili wako kwa ajili ya mke wako. You see, ikitokea mke wako ameumwa, wakasema huyu mwanamke anahitaji kupata figo mpya au anakufa, maana yake baba, figo inayotakiwa hapo ni ya kwako ili mke wako aishi. Figo inayotakiwa hapo ni ya kwako. Si kama unanielewa wanaume. Maana yake kwamba ikitokea mmoja wenu inabidi afe ili mwingine aishi, anayetakiwa kufa hapo kimwili kabisa ni mwanaume. Nyumba imevamiwa, watu wamekuja na mapanga, lazima mume ujiweke kati ya mke na mapanga. Yaani hiyo haina choice mbele ya Mungu. Mungu anatarajia mwanaume usimame kati ya mke na mapanga. Ndio wito tulioitiwa wanaume. Hakuna namna ya kuitafsiri tofauti na hapo. As a man you have been called to sacrifice your life for your wife. Haina tofauti na hapo. You see. Ngoja niwaambie kitu kingine ambacho nilikizungumza kanisani, watu wakashindwa kukielewa. Maana yake mume, this is very difficult, na Mungu anisaidie, na ninakwenda kukiongea, ninajua kitasababisha zogo sana huko kwenye mtandao, lakini ngoja nikwambie mume, hata ukimfumania mke wako kwenye kitanda yuko na mwanaume mwingine, you cannot expose her for what she has done. You either forgive or you walk away. Lakini upendo husitiri wingi wa dhambi. Mungu amemuita mume kuwa na agape love kwa mke wake katika such a way kwamba Kristo haliexpose kanisa hata likiwa limetenda dhambi. It is not the job of Jesus Christ to expose the church when the church has sinned. Anasema mwana wa Adamu hakufunuliwa ulimwenguni kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe kupitia yeye. Mume vile vile hukufunuliwa ulimwenguni to judge your wife and to condemn your wife and to expose your wife. Ina maana kwamba hata familia kama inakwenda kumegeka, hata familia kama inakwenda kuvunjika, lakini Kufa na ile dhambi ya mke wako moyoni mwako, lakini hutamdondoshea jumba bovu, hata watu waweze kusema kumbe yule mwanamke ni malaya, kumbe yule mwanamke ni kahaba, kumbe yule mwanamke amefanya nini. Angalia Yusufu, mke wake alivyokuja amepata mimba kwa Roho Mtakatifu. Biblia inasema kwa sababu Yusufu alikuwa ni mtu mwenye haki, aliazimu moyoni mwake kuto kumwaibisha mke wake, bali akataka amwache kimya kimya bila kuwajulisha watu kwa nini anamwacha. Kwa sababu katika culture ya Kiyahudi angesema mke wangu yuko pregnant and it's not my pregnancy, mke wangu ana mimba na sio mimba yangu, angepigwa mawe Mariamu angepigwa mawe, you see, na angeaibishwa vibaya sana. Lakini pamoja na kwamba Yusufu amefanyiwa hili tendo ambalo, afu anamuuliza mwanamke, nani amekupa hii mimba? Anasema Mungu. Yaani hapo ndo hakumwamini kabisa. Lakini pamoja na hiyo anasema because he was a righteous man, kwa sababu alikuwa ni mtu mwenye haki, hakutaka kumwaibisha Mariam, akataka amwache kimya kimya. Na unajua angemwacha kimya kimya, lawama ingeenda kwa nani? Wangesema huyu Yusufu amempatia mimba mwenzake halafu amemkimbia. Ina maana Joseph alikuwa yuko tayari kubeba hiyo lawama, kwa sababu he was not going to expose Mariam, kwa sababu ni mtu mwenye haki. Na mwanaume akimpa mimba mwanamke halafu akala kona, anayelaumiwa ni nani? Ni mwanamke? Ni mwanaume. Kwa hiyo ile dhambi alitaka kuibeba yeye, watu wasimuhukumu Mariam, akataka kuibeba yeye kwamba amwache kimya kimya ili mke wake asiaibike. You see, ndio malaika akamwambia hapana, usimwache mke wako, mchukue, kimbia naye, nenda sehemu fulani. Kwa sababu waliona huyu anamwacha, lakini nia yake ni kwamba asiuawe Mariam, kwa sababu Wayahudi watamuua. Lakini akimkimbia itaonekana yeye ndo amemwacha mwanamke aliyemposa. Kwa hiyo Mariam hatauawa na hata tukanwa, atatukanwa Yusufu. Yusufu akawa amejitolea kuibeba ile dhambi. That's what the husband is supposed to do. Kwa hiyo hapa anavyosema kwamba kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake, maanake mwanaume vile vile umeitwa kuibeba dhambi ya mke wako. Hata mimi katika familia yangu ninayaongea haya live, familia yangu ikiwa inasikia na yenyewe inatizama na wanajua, wote wanajua na wananishuhudia katika hiki, watashuhudia katika hiki ninachosema, kwamba siku zote mimi hata kama mke wangu amekosea, huaga members wote wa familia yangu, dada zangu mimi ambao wengine ni wachungaji, kaka zangu mimi ambao wengine ni wachungaji, siku zote nimewaambia jamani, hata kama mke wangu akiwa amekosea, msimvae moja kwa moja kwenda kumsema. Hata kama amekosea nini, hakuna mtu anaruhusiwa kwenda kumsema na kuongea na mke wangu. Njooni muongee na mimi kwanza, and then mimi ndio nitaongea na mke wangu. Hata mama yangu anajua hivyo, na mama yangu naye nilishamwambia, na mzee Msokwa, Mungu aitunze roho yake huko aliko, alikuwa anajua tokea mwanzo. Kama kuna issue yoyote na mke wangu, mnaongea na Dani kwanza. Hakuna mtu ana ruhusa ya kwenda kuongea. Mimi nilikuwa nimeweka kifua, na mpaka leo hakuna mtu anaruhusiwa kwenda kuzungumza kwa mke wangu kwanza kabla ya kuja kuzungumza na mimi. Why? Because I am the husband. Na kamwe sijawahi kumfokea mbele ya watu, kamwe sijawahi kumfokea mbele ya watoto wake, kamwe sijawahi kumuonya mbele ya watu. Ninafanya hivyo chumbani, hata kama amekosea clearly, ninafanya hivyo chumbani, ninayaongea haya na yeye ni shuhuda. Kwa sababu gani? Ni mume, niko kwenye that position. Does that mean kwamba mke wangu ni malaika hakosei? Haimaanishi kwamba yeye ni malaika kwamba hakosei. La sivyo nisingekuwa na nguvu ya kuviongea hivi vitu publicly. Sio malaika kwamba hakosei, lakini ni kazi yangu mimi kama mume kwamba society isione kosa lake. Ni kazi yangu mimi kama mume kwamba ndugu zangu na familia yangu wasione kosa lake. Kwa sababu gani? Mimi ni Yesu kwake. Mara nyingine hata lawama zinazokuja kutoka kwangu, labda kutoka kwa ndugu zangu au kutoka kwake, mimi siwezi kusema ni ushauri mke wangu aliniambia ndio maana nimefanya hivyo. Nitasema ni ushauri wa, nitasema ni mimi nimechukua hiyo decision. Lakini I'll never say kama ni mke wangu alinishauri nikafanya hivyo na hivyo. Siwezi kusema hicho kitu, kwa sababu hata kama alinishauri ni mimi ndio niliyetoa final decision. Mnanisikia ninachosema?
Ndio anachozungumza hapa kwa wanaume, kama Kristo naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Maana yake mume, hata dhambi ya mke wako unaibeba wewe. Kwa nini Dani familia yenu mmefanya hivi na hivi na hivi? Hata kama mara nyingine ni kitu unasikia mara ya kwanza, ukienda huko chumbani, hey, mke wangu hivi kumbe tulisema hivi na hivi. Niliwaambia hivi na hivi na hivi, na wewe ukitoka huku kwamba jamani, ya ni kweli tulivyosema hivyo tulikuwa tumemaanisha hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo unazungumza kana kwamba ni wewe ndio ulikuwa umesema. Kwa hiyo jamani, kama nilikuwa nimekosea ninaomba mnisamee, lakini huo ndio uamuzi ambao nilikuwa nimetoa, pamoja na kwamba ni uamuzi mke wako alikuwa amesema bila hata kukuambia wewe, lakini unaibeba kama ni la kwako. That's the job of the husband. You see, kujitoa kwa ajili yake. Anamalizia kujitoa kwa ajili yake ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno, apate kujitolea kwake kanisa tukufu. Ni kazi ya mume kumsafisha mke kwa maji katika neno. Neno la Mungu unalozungumza kwake linamsafisha. Kwa wale watu wanaosali kanisa la NTM wanafahamu mifano yote ambayo ninaitoa kanisani kuhusu mke wangu ni positive. Ninazungumza kanisani siku zote nikiwa nahubiri, ninazungumza kuhusu mke wangu, jinsi gani ananifundisha kuhusu maombi. Yeye ndio anaamka saa 9 kuomba. Ninazungumza jinsi gani ni mke mwema, ninazungumza jinsi gani ni mama mwema. Ninazungumza, hakuna mtu anaweza akasali NTM au akasali Tehila asisikie sifa njema ya mke wangu. Kama yupo ajitokeze kwenye comment na aseme. I am always positive about my wife when I speak about her in public. Does that mean she's an angel? Je, hiyo inamaanisha kwamba yeye ni malaika? Never. Inamaanisha yeye ni perfect? Never. Inamaanisha mimi ni Kristo, na Kristo kazi yake ni kulifunika kanisa, kulifanya lionekane vyema. Jamani, nyie hapo si kanisa, lakini ni walaghai, ni wanafiki, ni waongo, wengine walevi, wengine mnavuta bangi, wengine mmejaa fitna, wengine mmejaa nini, lakini Kristo anawapendezesha. Kristo anawapa Roho wake Mtakatifu. Kristo anawanenea mema. Anasema tukitenda dhambi tunaye mwombezi, mkitenda dhambi mnaye mwombezi, na mke vile vile akitenda dhambi anaye mume. Mke akitenda dhambi anaye mume wa kumkava, anaye mume wa kumfunika mbele ya kanisa, kumfunika mbele ya ndugu za mume na mbele ya ndugu za mke. Mume wa kweli humfunika mke wake, labda mke mwenyewe akayatoe nje kwa watu. Mnanisikia nachoongea? That is the job of a husband and it is not easy. Kumsamehe mtu, kuwa na blanket forgiveness, kumsamehe mtu ambaye naye ana mawazo yake, naye ana malezi yake, naye ana makuzi yake, kumsamehe kwa lolote analolifanya, ndugu yangu, sio mchezo. Inabidi uwe Yesu kweli kweli. Sijakaa hapa kwa kusema kwamba it is easy. No, it is not easy. Kwa hiyo kwenu nyie vijana wa kiume, mnapokwenda kuoa au unapotaka kuoa, usiangalie tu hips, usiangalie shape, usiangalie sura. Ndugu yangu, muombe Mungu kwamba huyu kiumbe ninayekwenda kuunganisha maisha yangu forever, nina uwezo wa kumpenda namna Kristo analipenda kanisa. Nina uwezo wa kubeba dhambi zake mbele ya watu. Nina uwezo wa kumfunika watu wasione aibu yake. Nina uwezo huo. Na kwako wewe binti, unapokwenda kuolewa na mtu, usiolewe na mtu ambaye unamudu. Angalia huyu kijana, nina uwezo wa kumuita bwana, nina uwezo wa kumuita mmiliki, nina uwezo wa kufanya kama ile Wakorinto inayosema kwamba mwanamke yoyote anapoingia kwenye ibada au anapokuwa kwenye shughuli za kihuduma au anapokuwa kwenye kanisa, lazima kwenye mentality yake, kwenye kichwa chake awe na dalili ya kumilikiwa. Je, ninaweza kumilikiwa na huyu kijana? Je, ninaolewa na mtu ambaye ninaweza kumudu au ninaolewa na mtu ambaye ana umiliki, anaweza kuwa na umiliki na hati miliki ya maisha yangu?
Anaweza kuwa na hati miliki ya mimi. Mimi nikawa ninamilikiwa sio tu na Mungu, ninamilikiwa na mtu. Mungu ananimiliki kupitia mtu mwenye kura turufu, mwenye uwezo wa kupitisha ama kutangua hata nadhiri ambayo nimeifunga mbele za Mungu. Je, kijana huyu ninaweza nikampa kiapo cha kuweza kupitisha ama kukatisha nadhiri ambayo nimeiweka na Mungu? Kina dada, hata siku moja usiolewe na mshikaji. Hata siku moja usiolewe na mwanaume ambaye unamudu. Olewa na Bwana. Olewa na Bwana ambaye anaweza kukumiliki, ambaye neno lake ni la mwisho, ambaye ana kura turufu, ambaye baba yako mzazi anaweza akakualika kwamba jamani, njooni Pasaka tuje tule huku Moshi. Ukiwakilisha wazo hilo kwa mume kwamba baba ameomba kwamba tukale Krismasi au Pasaka Moshi, mume akasema hapana, Krismasi hii au Pasaka hii ninataka tukale na watoto Zanzibar. Maana yake mnaenda Zanzibar, baba anapigiwa tu simu na kuombwa msamaha kama baba samani, lakini baba fulani amesema kwamba anataka akale Christmas na watoto Zanzibar, kwa hiyo tutakwenda Zanzibar, ila pengine next time tutakuja huko, naomba utusamehe. Na baba inabidi aelewe kwamba my daughter's authority has spoken, mamlaka iliyoko juu ya binti yangu imenena. Kwa hiyo hawatakuja huku. Hautamnunia kwamba huyo mwanaume mbona anakutawala miaka yote umekuwa Christmas tunakula huku kama familia. No, lakini sasa niko kwenye himaya tofauti. Lakini na mke vile vile ana haki ya kuweza kukushauri wewe uliye mume. Kwa hiyo kuna namna fulani lazima kila mmoja wenu, mke na mume, kuweza kumpatia mwenzio awe kile ambacho Mungu alimuita kuwa. Kama ni mume awe mume, kama ni mke awe mke. Na familia lazima ziweze kujua vitu vya namna hiyo. You see, mimi katika familia yangu sitarajii, yani ushauri wanaonipa ninatarajia uwe ni ushauri, lakini sitarajii kwamba waweze kuitawala familia yangu, hata waweze kuwa na usemi ndani ya familia yangu ambao mke wangu hana. You see, ndugu zangu wote wananifahamu, kina kaka zangu, kina Uswege, kina Pastor Naomi, kina dada Stella, kina watu wengine, pamoja na kwamba wananipenda mimi sana. Mimi ni mtoto wa mwisho katika familia yao kwa watoto wa kiume, ni mtoto wa mwisho. Wananifahamu na wananipenda sana, lakini pamoja na ushauri wao wote watakachozungumza, wanajua chochote watakachokizungumza, Dani neno la mwisho ni lazima huwa akashauriane na Irene. Na ndivyo ilivyo, na ndivyo ambavyo nimeiestablish, na ndivyo ambavyo Mungu anataka iwe. You see? Kuna namna fulani ambayo lazima kuchora mstari, familia ambazo tumetoka waweze kujua Dani ameondoka kwenye familia, ameambatana na mke wake. Na wewe uliyeolewa lazima waweze kujua kwamba fulani ametoka kwenye familia, ameambatana na mume wake. That is divine order. Huo ndio utaratibu wa kimungu ambao Mungu ameuweka katika kanisa. Haleluya. Kwa hiyo ndio namna ambayo Mungu ametuweka katika kanisa, kwamba mume wewe umetolewa kama mbuzi wa kafara. Kiukweli kabisa, unapoingia kwenye ndoa wewe ni mbuzi wa kafara. Huna namna. Umewekwa kuwa dhabihu kwa ajili ya mke wako.